Mimi naitwa Angela Mzirai, ni meneja uhusiano wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania na watu wote ambao wako katika jiji hili la Dar es Salaam katika maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa. Sisi ni Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na tuko hapa katika maonyesho haya kwa ajili ya kuonyesha huduma ambazo tunazitoa, lakini pia kwa ajili ya kusajili wanachama na kuambia maendeleo mbalimbali ambayo Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umeyafanya. Kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ya kimataifa ya biashara ni kwamba Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. Sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tunaweka mazingira mazuri kwa ajili ya biashara na uwekezaji katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuwapa uhakika wa matibabu watu wote. Sasa hivi Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umeweka utaratibu wa kila mtu kujisajili na kunufaika na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania, na sasa hivi tunakuja kivingine ya kwamba kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya sasa hivi tumewekeza katika mifumo na mtu anaweza kujisajili kupitia NHIF app, anaweza kujisajili kupitia mtandao, anaweza kupata huduma mbalimbali kimtandao. Tuko hapa kuwaelimisha wanachama na umma kwa ujumla kuhusu huduma za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na jinsi ambavyo Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umeboresha huduma zake.
Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida?
Naitwa Tamasha Salum Magongo, ni afisa wanachama katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Nipo tayari kukupa suluhisho ya matibabu.
Saida Mohamed ni afisa wanachama, niko tayari kusajili.
Naitwa Dr. Susan Makoi, nipo tayari kukuhudumia.
Grace Michael, ofisa uhusiano NHIF, niko tayari kukuelimisha.
Nimalizie kwa kusema NHIF uhakika wa matibabu kwa wote, lakini pia niseme kwamba NHIF tuko kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji katika nchi yetu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.